Vazi la taifa halijawahi kupatikana mpaka kesho.
Rudie tena.
Halijawahi kupatikana mpaka kesho.
Video hii ambayo imetengenezwa na Bongo Zozo imeleta mjadala mpya kabisa juu ya kwa nini timu ya taifa ya Tanzania haikuenda AFCON kwa vazi maalum la utambulisho walau wa utamaduni mmojawapo maarufu nchini Tanzania. Bongo Zozo kupitia clip hii ameweza kueleza na kuchambua mambo mbalimbali, akionyesha kwamba mjadala ulishakwisha na alishapatikana mavazi ya kila aina, lakini akigusia pia swala la kwamba wangevalia hata vazi la Kimasai kusingekuwa na ubaya wote, kwa sababu Wamasai wanapatikana Tanzania na Kenya. Kwa hiyo hata Kenya wangevaa bado kungekuwa kunaendelea kutambulisha utamaduni mzuri wa Afrika Mashariki.
Vaa Kimasai hakuna angelalamika, hakuna.
Swala si kutojiandaa au swala ni kujiandaa.
Mmezubaa. Yani AFCON ni fursa.
Unafikiri hiki ambacho amekifanya Bongo Zozo ni kitu ambacho kinaweza kuamsha mtazamo chanya kwa Watanzania, hasa walio na mamlaka ya kutangaza utalii na utamaduni wetu? Lakini je, ni kwa nini vazi la taifa Tanzania halijawahi kupatikana mpaka leo? Ama ni kwa nini halijawahi kutangazwa rasmi kwamba sasa hili ndiyo vazi la taifa, kwa kuwa imekuwa zikifanyika maonesha mengi ya vazi la taifa? Nini maoni yako kwenye hili? Tuandikie maoni yako. Hii ni Travel TV, mimi ni Mbushi Kwilasa. Asante kwa kutufuatilia.